Jana, I think ndo jana nakuta post
Kwamba umetuma watu wampige.
mmetuma watu. Mimi hata nzi sijawahi kuua. Yaani unajua sijawahi hata kuona nzi kapita, hata mbu anifanya pap, sijawahi.
Hujawahi.
So natumaje mtu yani hivyo? Ananiambia unatuma mtu kwa sababu gani? Like why? Kama mwanamke tu sijawahi, unajua sijawahi hata kutukanana na mwanamke kwenye simu kwa sababu ya mwanaume. Me I believe mimi niko give kama unamdate mtu inakuwa labda haija work out, unasema family life, maisha yanaendelea. Unaamini, mimi naamini kwamba kuna mwingine atakuja. Kama kitu sio chako basi sio chako, kama cha kwako kitakuwa cha kwako.
Sio chako. Kwa hiyo hujawahi kutuma mtu akampige.
Sijawahi kumtuma mtu ampige mtu yoyote katika hii dunia.
Na hujapata ujumbe wa polisi, maana nasikia na arabi yako.
No, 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 sijapata ujumbe wowote, but nimemwambia tu mwanasheria wangu aifanyie kazi. Kwa sitaki mwisho wa siku aje ilimpata chochote ya kumpata ije kuonekana mimi Hamisa nimefanya chochote.
Nasema ni wewe. Are you still with Alex?
Hilo naomba nisijibu.
Maana unamtetea, it means you guys bado mko wote.
No, namtetea kwa sababu namjua. So then nilimpigia simu Alex. Nikamwambia, yo, mbona naona jina langu, kwa sababu caption ya kwanza alisema mimi na Alex, sijui unajua Alex anaitwa Ima. Alisema kwamba Hamisa na Ima mmetuma sijui watu mumpige.
Yeah.
That was ndio ilikuwa caption yake ya kwanza. Na alinitag, kwa hiyo mimi sijamblock, nilimuona yani. Caption ya pili akasema Hamisa umetuma watu. So then nikampigia simu Alex nikamwambia, yo, tena nilikuwa nimelala na watoto wangu. Kwa hiyo ikabidi nitoke nishuke chini niongee naye. Nikamwambia naona jina langu linahusishwa na vitu ambavyo sivielewi, kimetokea kitu gani? Akasema kwamba yule mwanamke aliondoka sijui na alipompangia sijui, yani mimi I don't know. Aliondoka kurudi anataka sijui pesa yake ya mwezi, sijui ya matunzo ya mtoto, sijui imechelewa, akasema anataka mtoto wake. So Alex akatuma dereva mtoto arudishwe kwa mama yake. Kufika pale nadhani walikutana, I don't know, I don't know.
Is it true aliwahi kukufukuza kwake kwa ajili ya huyo mwanamke wake?
Nani?
Alex au Ima kama wengine wanavyomuita.
Kwanza naniliu nani huyo mwanamke hata hajui Ima anakaa.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi naye Mikocheni, lakini
Mimi sijawahi kuishi na Ima, yani sijui hivi kuishi naye sijui pika pakuano.
ulienda kulala nini?
Unaenda ukalala, yes, ni boyfriend wako hivyo. Mimi na watoto. Kwa hiyo nikiwa Tanzania, I have to be with my kids. Siwezi nikasema kwamba nikae na mwanaume kila siku, mimi sijaolewa, sijatolewa mahari, sijavishwa pete. So then akasema kwamba akavunja gari ya vioo vya gari ya huyo mtoto iliyopelekwa pale, gari ambayo sisi tunampeleka mtoto shule. Msichana akavunja vioo vya gari, akatoka pale kwenye hizo apartments kuna ofisi, akavunja. So kwenye hiyo process walinzi sijui akaita polisi. Walivyoita polisi, unajua ukiwa na mimba afu ukianza kujichosha lazima mwili kama utaishiwa nguvu. Kwa hiyo alivyokuwa anavunja vunja vitu pale, polisi wakasema hatuwezi kumweka ndani, huyu hali yake yenyewe inaonekana ni mbaya. Ndo akapewa ninaitwaje PS, yeah, PS3 akapewa aende hospitali.
Best 3 sijui.
So I think alichopost pale Insta ni PS3. Hakupost RB kwa sababu RB ingekuwa na jina langu.
Lakini the other caption I mentioned.
Yeah, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo akaenda sijui hospitali, mimi sijui kwa sababu sikuwepo. Hiyo ni story ambayo nimekuja kuhadisiwa baada ya kupiga simu. Nikamwambia kwa hiyo how come mimi ninalaumiwa mimi, yani huyu mwanamke akaanza kunitumia message zake, namwambia kwamba yani kama mimi, yani kama bora tukose wote, kama mimi sina raha basi wewe na huyo mwanamke wako hamwezi kuwa na raha na vitu vingine. Kwa mwisho wa siku unajua hata kama una stress, mimi unajua katika watu ambao wamepitia stress, mimi nadhani ni mmoja wapo. Nimepitia vitu vingi sana, yani sana, lakini sijawahi kufikia point hiyo. Unajua you can be depressed, you can be stressed, you can have depression and stuff, but kufikia kwamba yani unahisi kama unamkomoa mtu sijui mitandaoni, haiwezi kufanya situation yako iwe better kwa anyhow, kwa sababu yani hivyo.
Okay. Leo kuna mambo mengi ya kuzungumza. So una lolote la kumwambia Natasha and Tahia right now in case wanasikiliza?
Natasha, kwa sababu mimi hata hiyo mimi yanihusu, you understand? At least Natasha unajua kwa sababu ni mwanamke, ana mimi ni mwanamke, nimezaa watoto wawili, nimeingia leba mara mbili. At this time asali sana, ajaribu kuondoa stress, ajaribu ku I don't know, yani Tulia kwa sababu ni ana mimba. You understand? Bora hata angekuwa hivi, angekuwa hana mtoto, ana mtoto tumboni, aombe tu Mwenyezi Mungu wake na vitu vingine. And then mimi sio adui yake kwa sababu mimi sikumkuta katika picture na sihusiki naye kwa any njia yoyote.
Or anything.